Nashukuru Mungu.
Zilikuwa ni dakika 90 za namna gani haswa?
Mimi nadhani mwenye macho ameangalia, kila mtu kaona, mwenye masikio amesikiliza, lakini kubwa tu ni waombe sasa wana Yanga, wanachama, wapenzi, sasa tunakwenda kucheza kombe la Muungano. Kwa hiyo ni vizuri tukajitokeza kwa wingi kwenda kuishangilia timu yetu, kwa sababu jukumu la mwanachama na mpenzi ni kujaza uwanja.
Ndio.
Jukumu la uwanjani la makocha na utawala.
Young Africans siku hii ya leo wanaondoka na bao 5.
Sita.
6. Zilikuwa ni dakika 90 za namna gani haswa kwenu nyinyi kama wazee wa Young Africans?
Za kawaida. Sababu katika mpira kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Na kwenye kufungwa hakuna idadi pia. Unaweza kufungwa moja au kufungwa mengi. Lakini kumbuka timu tulipokwenda Mbeya tulitoka nao sare hawa. Na nyimbo nyingi zikaimbwa. Sasa leo ndio maana tumemaliza mzunguko wa pili. Dawa ya deni kulipa. Sasa sidhani kama kutakuwa na kisingizio.
Kwa nini Young Africans mlikuwa mna deni na Mbeya City?
Tulikuwa na deni. Sababu katika suluhu ile wale wakaribu sana. Na mpaka jana mchezaji mmoja alisema tutawashangaza kesho Yanga. Mimi nadhani kushangaa kwenye ndo kule. Walichokitaka wamekipata, basi tumshukuru Mungu.
Mbio za ubingwa kwa hivi sasa zimekaaje?
Kusema zimekaaje utakuwa unakosea. Kwanza ieleweke.
Ndio.
Ligi ina timu 16. Katika timu 16 hizi Yanga mmojawapo. Na sisi ndio tunashikilia hivi vikombe. Kwa hiyo ni wajibu wetu na jukumu la wanachama, viongozi na wapenzi kuona tunatetea taji letu. Ina maana timu zote 15 wanahitaji tuko nacho. Na tuendelee kuwa nacho. Ni hivi, ufanisi ndio huu. Mchezo wa mpira uonekane, sio mpira maneno, sio mpira janja janja.
Mzunguko wa kwanza baada ya kudraw na Mbeya City, maneno yalikuwa ni mengi na ikisemekana kwamba Young Africans ni mbovu msimu huu. Leo mmeshinda magoli 6-0. Wamejifunza nini wale ambao walikuwa wanaongea Young Africans ni mbovu?
Mimi nafikiri kitu kimoja kwanza, nyinyi ndio mlikuwa na wajibu kuambia wale wachambuzi wa mchongo. Sawa. Yaani bahati mbaya mtu ana miaka 22 anafanya kuwa mchambuzi. Yeye kacheza lini? Sisi tunaongoza mpira tulicheza, tena tulicheza mpira mgumu. Sio hivi sasa mpira laini, sheria nyingi, kimkwatua mtu kinua mguu filimbi italia. Sasa ndio maana nikasema, yaani mtu yote anayojitambua hana sababu. Lakini maoni ya mtu mimi huwa naheshimu. Kwa sababu kuongea ni haki yake, na pia kauli mtu hailipii VAT. Ingekuwa tunalipia kila mtu angeongea kwa tahadhari. Kwa kuwa pumzi kampa Mungu bure zote analisema. Lakini tukasema cha msingi mwenye fikra sahihi, mwenye kujitambua ameona kwamba sisi tunatekeleza wajibu wetu ili tuwe mabingwa. Tunahitaji kila mechi tulizozini kwetu ni finali, kwa sababu hao wengine wote wanatufukuza ili wawe mabingwa. Umesikia wengine kumpiga mtu tatu na supu amekula. Kila mtu anafurahi kwa wakati wake. Sasa waache wafurahi, ila wito wangu wana Yanga unabaki pale pale. Hatuna sababu ya kubishana na watu, hatuna sababu ya kujibishana. Kikubwa sisi tuunge mkono timu yetu, tujitokeze kwa wingi uwanjani, tuangalie burudani yetu.
Ushindi huu unaleta maana gani katika mbio hizi za ubingwa, duru hili la pili, duru la salama?
Ukisema ina maana sio wewe kwamba huelewi. Ina maana wewe unapohoji unachoniuliza unakifahamu. Nilisema hivi, sisi ndio mabingwa. Ili tuendelee kuwa mabingwa lazima tuwatandike watu ili tufike kileleni. Sawa bwana, huwezi kwenda peponi kabla hujafa, na huwezi kuwa bingwa mpaka wafunge watu. Sasa hapa kwenye ligi sasa tumesimama hii. Tunakwenda kucheza kombe la Muungano. Tukirudi tena tutaanza mbio zetu tena, hatimaye tuwe mabingwa.
Ushindi huu unaweza kuwa salamu kuelekea tarehe 3 mwezi wa 5.
Hapana, mechi ya tarehe 3 kila mtu anaifahamu. Hata ukimpa mtoto mdogo atakwambia Simba na Yanga watakutana. Lakini niwaambie kitu kimoja, Simba ni timu kama timu nyingine. Sisi tunahesabu zina hadhi sawa pamoja na hawa Mbeya City na watu wengine. Na ndio maana tuweza kuwapiga mara 6 mfululizo, mara 7 wametokea mbavuni kama hivyo, wamebomoa milango, sawa, wakang'oa vitu na wakaja propaganda nyingi, Yanga wamefanya hiki, wamefanya, hatimaye faini zimewakumba wasemi.
Hadhi zao sawa.
Arusha huko, hii ya mwanzo watu wamepigana huko, wengine wamepigwa. Sasa sio michezo. Michezo maana yake ni mahusiano. Moja, tutafahamiana; pili, tuongea burudani; tatu, tutalikana kwenye sherehe; nne, tutazikana. Ndio maana tunapata sifa ya Watanzania, na ndio maana tunasema hivi, timu ya wananchi habaguliwi mtu, hatubaguani kwa dini wala kabila wala kwa jinsia.
MZEE MSUMI, Simba anaifanisha na Mbeya City?
Simba kama timu nyingine tu, wote wana hadhi sawa, wote wana hadhi sawa tu.
Hamna hadhi sawa.
Wanautaka ubingwa safari hii.
Kutaka kwani umeanza jana au juzi? Sio hawa, hata KMC ubingwa wanautaka. Sawa bwana. Prison ubingwa wanautaka.
Ili uwe bingwa si mpaka watandike watu. Tutaojaini haya tukitena kwenye ligi. Hapa leo tumefunga faili. Tunaenda kufungua faili jipa kombe la Muungano. Tukirudi huko ndo tutajadili haya mnaoniuliza leo.
Allan Okello alikuwa akisema sana na ikisemekana kwamba Young Africans mmepigwa kwa Allan Okello. Assist mbili
Hawakuanza kwa Allan Okello tu. Hata Pacome akisema Yanga mmemsajili mzee. Haya hivi vitu vya kawaida tu. Siku zote adui yako aweze kutakia mema. Akitawaliwa na hofu, silaha yake kubwa ni mdomo. Mdomo ni haki yako, pumzi ya bure. Lakini sasa nyinyi waandishi ndio mnaona, je, tumepigwa au mchezaji? Jibu mtakuwa nalo nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio umma mnaojulisha. Sawa? Ili michezo iwepo na isikike, kwanza nyinyi vyombo vya habari ndio mna jukumu kubwa kuwafahamisha Watanzania na wasiokuwa Watanzania.
Kurejea kwa Dube kumuongezea nini siku ya leo?
Kusema kumuongeza nini utakosea. Dube ni mchezaji wa Yanga, anapokuwa uwanjani anatimiza majukumu yake. Sasa kusema kuongezeka kama tumechezesha wachezaji 13 uwanjani wakati kanuni inataka wachezaji 11. Yule ni mchezaji wa Yanga, anatimiza majukumu yake. Tumemsajili, jukumu lake lile ni kufunga. Yeye ni forward. Ingekuwa beki kuzuia kama kina Mwamnyeto wanavyozuia kwamba timu inatoka ikiwa salama haijafungwa.
Shukrani sana.
Shukrani.
Kwanza nakumbuka kwenye press ulizungumza kufungwa kwa timu yoyote huenda wachezaji wanakuwa hawako sawa kwa siku hiyo. Nataka kusikia kutoka kwako, wachezaji wako leo hii hawako sawa, karuhusu magoli mengi katika kipindi cha kwanza.
Nafikiri tulikuwa na lack of concentration dakika 10 za mwanzo, kwa sababu ndani ya dakika 7 8 tushafungwa goli 3. Ina maana game ndio ilianza kuharibikia hapo.
Ubora wa Young Africans ulikuwa sehemu gani bwana?
Yanga, unajua Yanga, Simba, Azam ni timu ambazo zina wachezaji wana quality ya hali ya juu. Kwa hiyo unaona ndani ya dakika 10 tumefanya makosa yote wameyatumia. Kwa hiyo unapocheza na timu kama hizi, ukifanya makosa tena ya kitoto ya kizembe kama yale, wanakuadhibu.
Unadhani kilichowahukumu zaidi ni ubora wa Young Africans kwa mchezaji mmoja mmoja, ama ni kama ambavyo wewe unavyozungumza ubora wa Young Africans na wachezaji wako kwenye upande wa kushindana kwamba ni mdogo?
Hapana, tulifanya makosa. Tulifanya makosa mengi kipindi cha kwanza, ndio maana tukaadhibiwa. Na ndio maana unaona kipindi cha pili kidogo wamepunguza makosa na mechi kidogo ikawa nzuri.
Nafasi yenu sio nzuri sana, mchezo wa 10 mnapoteza kocha. Matarajio ya Mbeya City ni yapi sasa hivi sasa?
Bado nafasi ipo. Nafasi ipo. Tumecheza mechi tatu nne ngumu hapa. Tumecheza na Yanga, tumecheza na Azam, KMC, Singida Black Star. Kwa hiyo hizo ni mechi ngumu. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi tunarudi tarehe 30 tuna mchezo na Mashujaa. Kwa hiyo tutaangalia nini cha kufanya ili tuweze kupata pointi tatu.
Mwalimu, asante, asante sana.